Ingawa hili linaonekana ni kubwa sana mpaka hao wanasema mashehe, lakini ambao mimi naweza kusema sio mashehe, wale rafiki zake Haji Manara ndio kawachochea. Sasa yeye anaona mimi nimemkashifu Mungu ni jambo kubwa sana, wakati Mungu hajawahi kumuona Haji. Lakini mbona yeye aliwakashifu watu binadamu, mashabiki wa Simba ni watu. Aliposema hawa ni maskini, omba omba, wanatumia tekno za shilingi 70,000, si vitu gani, yale matusi ya nguoni. Lakini lipi kubwa, unakufuru kwa kuwatukana watu unaowaona wanaokupa lishe, sababu bila washabiki wa Simba yule Haji aendi chooni yule. Hali hafanyi chochote. Si washabiki wa Simba sisi ndio tunanunua majezi, sisi ndio Simba. Tukinunua majezi, tukifanya mambo yetu mengi ndio aje anapata mshahara na kula na maisha mengi. Lakini alituambia sisi ni maskini, omba omba, alitutukana tukiwa tunamuona. Lakini leo hii yeye ndo anasambaza chuki kama hizi, nionekane mimi nimemtukana Mungu waliotuumba mimi na yeye, wakati mimi na yeye Mungu hatujai kumuona. Sasa unasema unampenda Mungu, unampigania Mungu ambaye hujawahi kumuona, unamchukia AFANDE Sele, unamtukana Mungu ambaye hujawahi kumuona, wakati huo wewe umewatukana watu ambao wa Mungu, watu wa Mungu ambao unawaona na wanakupa maisha. Kwa hiyo ni unafiki tu wa Kitanzania na wa Kiafrika ndio umeeneza haya. Sio, unaelewa? Lakini mimi kikubwa nilikosea mahali. Na maana nilikuwa na hoja nzuri ya kuhoji kwamba okay, Mwenyezi Mungu ni muweza yote. Mimi naamini, hata Magufuli aliamini. Ndio maana wakati corona inaingia dunia nzima ilimwacha Mungu ikiwa inaamini vaccine za wazungu. Si ndio hivyo? Dunia nzima ikasema lazima tupate chanjo, lazima tupate hivi. Ni Magufuli pekee ndio alisema mimi sitaki mambo ya chanjo. Mimi sitaki hivi, ingawa leo wanamuiga wote. Lakini aliyaona akasema lazima tumtegemee Mungu, tuombe, tufunge, tusali siku tatu mapumziko na vitu kama hivyo. Dunia ikawa inambeza, nasema huyu rais wa Tanzania mjinga sana. Huyo Mungu yuko wapi? Si ndio hivyo? Huyu mpumbavu. Baadaye aweke chanjo, baadaye awafungie wa Tanzania ndani. Yeye anasema Mungu, Mungu kitu gani? Lakini yeye aliona hawa nikiwafungia ndani na maisha yao watakufa hawa, na Mungu apende watu wakae ndani, wanatakiwa wafanye kazi. Mungu alisema fanya kazi ule, alifuata maagizo ya Mungu. Na akasema Mungu alitaka tuwe huru, tusalimiane, tukumbatiane, sio eti vaa puani uzibe pua lako alikupa Mungu upendeze uvute hewa eti kisa wazungu wamesema. Kwa Magufuli alisimama upande wa Mungu kupinga mambo yao ya vaccine, alipinga mabarakoa, barakoa haya kuzibiana, ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe naamini hapendi mambo ya duniani na dunia ni mali yake. Kwa nikasema sasa mtu pekee ambaye alisimama kumpigania Mungu, kuwa upande wa Mungu, kusema Mungu ndio kila kitu, wale wakawa wanambeza, wanamtukana, wanafanya kila kitu na sisi tukasimama naye. Sasa leo hii mtu huyo Mungu unamchukua, wale maadui zake watasemaje? Na sisi hapa tulikuwa tunamwamini yeye, tunakuamini wewe kupitia yeye, tunasemaje? Na wale ambao waliamini vitu vingi kwa sababu aliwaambia yeye kuhusu wewe wanasemaje? Kwa hiyo ina maana hapa kama ni mtihani au ni vita, wanasema wale wabaya wa Magufuli wameshinda, kwa sababu mbona yule alikuwa anasema na mbona ameondoka, mbona huyo Mungu hajamlinda? Kwa nikasema sasa Mwenyezi Mungu, basi kama tunakosea kuomba hizi imani ambazo tumeletewa, basi turudi nyuma tujifunze kwa wale waliotuletea, walikuwa wao wanaombaje mpaka wanafanikiwa. Mpaka leo bado wao wakiomba wanafanikiwa. Sio leo mdogo wangu, wazungu wakiomba, kwa mfano ile jambo la corona ni la kwao hili, sio la kwetu. Lakini mwisho wa siku tumepata ukimwi miaka zaidi ya 60, nchi dunia Afrika ina ukimwi, inaua ukimwi. Wao hata ukimwi hawaujui, walishausahau. Malaria hata walishasahau. Sisi huku mpaka leo mtu anakufa kwa malaria, anakufa kwa ukimwi. Yote vinasababishwa na nani? Malaria ni bakteria si, lakini ukimwi ni virus. Wanasema hatuwezi kuwapa dawa kwa sababu ukimwi ni virus, virus hainaga dawa. Tuna watu wanapewa ma ARV, mambaazi wanakunywa, wanakuwa watu wa ajabu. Watu wengine wanakufa kwa wanapata magonjwa ya mamoyo, mafigo, mabandama kwa ajili ya kunywa madonge kila siku ya Mungu, kwa sababu ukimwi ni virus, havina dawa. Sasa nashangaa imekuja corona imeshindwa kutuua sisi na waua wao. Siku mbili wanakuambia tayari wana dawa, wana kinga kwenye corona. Hawa watu wanatuambia hakuna Mungu. Hawa watu wanatuambia lazima tufuate wao. Magufuli anasema no, Mungu yupo, tumwabudu Mungu na hakuna ujinga wenu wa corona, tunaishi. Sasa huyo mtu akifa, wale wanahesabu, si wanahesabu ushindi Lakini wale wanamtumikia Mungu au shetani?
Kweli.
Sababu wanasema tu watu hawana jinsia moja, Mungu anataka hivyo. Sasa Magufuli alikuwa kwenye vita ya uso kwa uso na shetani, kipindi ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa anamuomba mimi usiku kucha, Mungu, Mwenyezi Mungu, sisi tunaokuamini tunatukanwa. Sasa ndio muda wako huu wa kuwaonyesha hawa wajinga kwamba wewe ni Mungu wa mbinguni. Lakini yote ni kazi ya Mungu, si ndio hivyo? Yote ni kazi ya Mungu. Kaifanya, kaimaliza, mzee kaondoka. Hiyo ilinivuruga kwa kiwango ambacho nyinyi mmefanya kuja kwangu. Watu kamtukana Mungu, kafanya nini? Huwezi kumtukana Mungu mzee.
Ni kweli.
Yeah.
Sasa nadhani watu wamekusikia kile ambacho umekisema na umeongea vitu vingi sana kwa uchungu, ikiwemo hata ishu hii ya msiba mzito ambao umelikumba taifa la Tanzania.
Kabisa. Yeah.
Na vile vile umezungumza vingi na umesema hata msamaha pia ulishauomba kwenye group, lakini watu hawakusambaza kile ambacho chema, walisambaza kile ambacho kilionekana kibaya na kukuchafua wewe kuonekana kwamba ni mtu ambaye umefanya jambo baya kwenye jamii.
Yeah, kibaya. Tulivyo hivyo Watanzania. Tunaombeana vifo nini? Yeah.
Na hayo yote mimi na imani kwamba Tanzania wamekuelewa kwa sababu umeshaeleza ukweli wako na umeshasema kile ambacho watu wengi walikuwa hawakifahamu kuhusu wewe.
Yeah. Sawa sawa.
Sasa wewe kwa upande wako una kipi cha mwisho kabisa cha kuambia Watanzania?
Mimi naambia Watanzania kwa niaba yenu kwamba ulimi wangu uliteleza, nilikengeuka katika mazingira ambayo nilijirekebisha, lakini dunia ni uwanja wa mapambano, kuna maadui wengi wakasambaza vitu kama hivyo kunichafua, lakini bado mimi naendelea kusema nawaomba radhi wao na Mwenyezi Mungu nimeshamuomba na ameshanisamehe. Lakini pia nataka niwahusie wale mashehe wa Haji Manara, sio mashehe wale, wale ni washikaji zake Haji Manara, waifaa mashehe. Mwenyezi Mungu tuliofundishwa sisi kwenye Qurani sio Mungu kisirani, sio Mungu wa kuhukumu. Ndio maana leo tunawalaumu magaidi wanaua watu kumsingizia Allah. Allah haui watu. Allah ni mwenye upendo, Allah karimu. Kwa hiyo wale mashehe ni wanafiki na ni wabaya na ni wachawi. Nataka niwaambie tu waombe radhi kwa Mungu, kwa sababu wao ndo wanamtukana Mungu sasa hivi. Sasa mimi nilishamuomba radhi kanisamehe. Kwa hiyo wao wanaotaka mimi Mungu aniue, watakufa wao kabla siku 7. Kwa hiyo hizo siku 7 walizosema wao ndo watumie kuziomba radhi kabla Ramadhani. Bila hivyo Mwenyezi Mungu atawachukua haraka, kwa sababu wanampangia kazi. Ni kama mimi nilivyoomba radhi kwa kumpangia kazi Mungu. Kwa nini umemuua Magufuli? Kwa nini nikaongea ujinga, lakini nimeomba radhi. Kwa hiyo na wenyewe pia watoke hadharani waombe radhi kwa Mungu, kwa nini amuue Afande Sele ili amwache sanaa. Sababu simseme Afande, mimi huyu mtoto wangu. Mtoto wangu huyu mama yake ashatangulia, mtoto wangu. Kwa hiyo unaposema wewe shehe mkubwa kabisa na akili zako kama kweli ni shehe, kama sio mpiga debe wa daladala wewe pumbavu, unatoka mbele za watu eti ngongo ngongo Afande Sele auawe. Qur'ani inasema sehemu gani? Hakuna sehemu ambayo Qur'ani inasema hivyo. Qur'an tukufu imejaa weledi. Imejaa. Ndio mimi mwanangu Tunda mpaka leo brother ni sala 5, mimi ndo namuhimiza. Sababu mimi mwenyewe nimesoma Qur'an sana. Ndani ya Qur'an nimejifunza hata huu ujinga wangu nimejifunza kwenye Qur'an. Qur'an inafundisha kila kitu, mpaka sayansi ipo kwenye Qur'an. Hadi unamuona nzi kwenye Qur'an anazungumzwa. Kwa hiyo hakuna sehemu iwe hadithi ya Mtume Muhammad au aya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayesema kwamba mwanadamu mmoja amwombee mwenzie kifo au mwanadamu mmoja amwamrishe Mwenyezi Mungu kwamba amuue fulani. Kwa hiyo wao wamekengeuka, wamekosea, na ndio maana ni wao wajinga wamefanya hivyo. Mashehe kama mashehe mkuu na mashehe wengine wote pengine sasa hivi wanaomba, wanazidi kuomba radhi kwa Mungu amsamee mja wao ambaye ni mimi, ili mambo mengine yaendelee, kuliko wao wajinga wanakwenda kumshtakia Mungu aniue. Akishaniua wao wanapata mbolea.